Kuona kitendo kama rais vile amefanya. Tukishukuru pia seneta wetu Gikaria ambaye sasa anaingia Senate kwa kazi amefanya miaka hiyo yote 17 tumekuwa pamoja na yeye na amefanya kazi kubwa na kukua rafiki na rais. Hiyo ndio imefanya mambo haya iweze kutendeka, na tunashukuru gavana wetu Susan Kihika pia amefanya kazi kubwa sana na
Ambao wanafanya mzuri. Na kuna ndume wetu hapa naitwa Gikaria, ameshughulikia wakazi wa Nakuru bila kuona rangi ama dini ama kabila. Ni mtu kabisa ambao anajali maslahi ya kila mtu. Tunasumbua yeye hata kama ni usiku, akiona simu ya mtu ya Njoro hawezi hata kuuliza wewe ni nani, bora tu umetaja wewe ni mkaaji wa Njoro. So bwana Gikaria amesaidia sisi, so tunaombea tu Mwenyezi Mungu kwa ile mambo yote ambayo wanataka hapa mbeleni. Mambo ya useneta hata hakuna kusumbuka sana, hiyo tumekupatia direct. Na Susan Kihika ni mama na anafanya kazi hii kushinda hata wanaume wengine. Tunasikia sehemu zingine, kaunti zingine ambayo inaongozwa na wanaume na wako na taabu mingi, na hapa Nakuru Susan amesimama na sisi, so ndio tunamwambia asante mama, na aendelee na kazi. So.
IDP amewekwa katika orodha na kwa miaka 17 kama inavyosemekana. Tumekuwa na administration ya Mwai Kibaki, tukawa na administration ya ndugu yetu Bwana Uhuru Kenyatta pamoja na hii ya Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Lakini tuchukue nafasi hii kurudisha shukrani na Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi marehemu Mwai Kibaki ambaye alianzisha fikra hii ya kuweza kupata shamba kuwanunulia, lakini kwa miaka hiyo yote tangu wakati wa Mwai Kibaki, that is almost 17 years ago, hakujawahi patikana mambo kama haya. Lakini tunasema ni vipi? Tuchukue nafasi hii kumrudishia shukrani Mheshimiwa William Samoei Ruto. Katika manifesto yako ulisema utapeana hapa Nakuru zaidi ya title zaidi ya 30,000. And you have started that. You have started here in Kisima. Kuna kwingine ambaye tunaona tunaelekea Mai Mahiu, pahali ambaye pia kumekuwa tangu independence hawajawahi, and already their titles are ready. We want to say, rais wetu, asante kwa kutimiza ahadi. Wanasema pengine inachukua muda, lakini wewe ni mtu wa mipango, ni mtu wa subira, na wewe ni mtu ambaye umejipanga kulingana na wakati wako. And God's time is always the best. That it has come today, and the Kisima people, over 1,800 today are receiving their title deeds. Now, not only about title deeds, as you had promised, you also gave a small stipend for persons to come and start a living here, ambaye tumetayarisha, na ninakumbuka rais uliniachia milioni 18 ukaniambia kila IDP anakuja for settlement apatiwe 20,000. That is what we are preparing. We want to start giving out the money. Na rais nakwambia the money is intact. We want to, kila mtu ambaye amepata title yake anapitia hapa akichukua pesa yake, na hii si pesa ya serikali. The 18 million was a personal contribution by the president himself for purposes of coming to start a life here in Kisima. What has it done? It is a new dawn for so many families, people who have never seen a home. Wakuwa wameishi vitongoji duni on a 20 by 20 piece of land ambaye wanaishi familia, baba, mjukuu pamoja na babu na nyanya, wote sasa wamepata nafasi ya kukuja hapa. Ya pili ni kushukuru rais. Haukupeana tu mwelekeo wa kuwa umepatia watu mahali ya kuishi, ukasema kama mimi chairman wa stima, you directed me once the roads are done na tujue ni wapi stima, watu ya Kenya Power watakuwa hapa on Monday. Barabara pahali zitapita ndio mipangilio ya kufanya survey, ya kufanya planning na kuanza kuweka stima katika maeneo haya. You gave a directive that as they go to settle, you want to make sure that Kenya Power na REREC na wale wote ambaye KETRACO wanahusika watafika hapa kutoka Monday waanze kuangalia mambo ya planning na kuweka mikakati ya kuleta stima. Gavana pia amepromise leo ya kwamba barabara na maji ni vitu ambayo ni muhimu katika settlement hii ambayo tunaanza siku ya leo. Na gavana has pledged money that from next week We were with the minister CEC in charge of lands. Tumekuwa na CEC wa mambo ya maji hapa siku ya leo. Tumekuwa na CEC wa barabara na finance CEC hapa siku ya leo, na wote wamepata mwelekeo kutoka kwa gavana kama vile tulivyoelekezwa na rais wetu wa kwamba from Monday waanze kuja kuona grader ile ambazo zime and it's very unfortunate. Kama ingekuwa ni ile mikakati ilikuwa imewekwa na gavana kuhusu NYS, hii mambo ya mabarabara ingeisha within a week or so. But all the same, gavana ameweka mawaziri wake kuja kuweka. Nichukue pia nafasi hii kumshukuru dada yangu Charity Kathambi. We have walked a journey, a journey that we never stopped. Na kuna wengi sitaki kusema, walipokuwa kwa maofisi niliwatembelea. For the 2 years walikuwa kwa ofisi, niliwatembelea na hii maneno na tukaenda na yeye mpaka pale kwa IDP, na akapromise ya kwamba tutaenda. Na kwa miaka 2 alipokuwa kwa ofisi, he never assisted even one single. I went to his office countless times, but did we get any assistance? We never got any assistance. And I want to assure ya kwamba sisi tuko hapa Nakuru County na tunasema tuwe na utulivu, tuwe na umoja, tuwe na amani, kwa sababu hiyo ndio kitu ya muhimu ambaye tunatakana kufanya hapa kwetu. Wengi walisema, oh, ni sijui ni kabila gani inaletwa hapa. As kama vile nimesema hapo awali, all tribes are here getting an equal portion of land ambaye imepeanwa hapa. Kuna wale wanapata eka 2, kuna wale wanapata eka 1. Wale settlers ambayo walikuwa wamesahaulika, ambao walikuwa ni wafanyikazi wa mwenye alikuwa mwenye shamba, hawakusahaulika pia. Wote 45, they have their share, they have their titles. Na nishukuru ministry kupitia kwa waziri. Niseme asante sana Waziri Alice Wahome. Asante sana PS Bwana Korir for the good work that you've done. That you went, you burnt the midnight oil. We were pleading with you even in December for you not to be able to go. The surveyors ambaye na wale watu lands officers ambaye wamekaa hapa, na kama vile umesikia 1,800 people have already, the beacons have already been placed, na mmesikia kutoka Monday ni kuja kuonyeshwa kila mtu ambaye hatujasahau. Chairman huyu wa Donga, rais ameshapeana mwelekeo, tumemaliza Kisima, sasa tukutane Donga tena. Hawa wakimaliza tu kupeana titles hapa on Monday na kuonyeshana mashamba ya watu, wiki ijayo tunaelekea kule Subukia ya Donga, ndio waende tena kuanza kusaidia chairman na timu yake ya watu zaidi ya 300 ambayo wanatakana kwenda. Hakusimama hapo pia. Rais ametuambia kuna shamba inaitwa Rose Farm na tayari amepigiwa simu, amepeana directive that the other 173 pamoja na wale mandugu zetu wa Kalenjin na wale wa Masai wanakaa pale ile shamba ya Rose Farm na Tipis, watakuja tukae chini tukubaliane. Baada tukimaliza Dongas Farm tutaenda kule. Let me just take this time to say, Rais wetu, asante sana, pongezi for the good work that you are doing. Endelea hivyo, na si mambo ya siasa. You pledged in your manifesto, you pledged in the Kenya Kwanza and UDA, and you have committed to that fact. Na umesema it is time for us to do development, it is time for us to work. That time siku ile utagurumisha injini ya kuanza siasa, kuna watu ambaye watakimbia na wataninio. Niseme ya mwisho kwa sababu it is important for us. Hii list ambaye mnaona hapa, these are the beneficiaries. Hawa ni watu 198 ambaye wanatoka Kiptumo group ambaye iko na inajumuisha majina yote. So we are going to sit, akishapata mambo yake tuanze kupeana hiyo 20,000 ambaye rais alitupatia. To our brother Kindiki, we know you are doing a good job. Endelea kufanya hiyo kazi unafanya, tunakungojea kule Mai Mahiu. Nimesikia gavana akisema he's getting in touch with the office so that we can go to Mai Mahiu na sisi twende tukapeana hizo title 3,000 kule Mai Mahiu. Kindiki, tunasema asante sana for the good work. Na wewe ulisema utatuonyesha na umefanya by action na umetoa matokeo kule Mbeere and what you did. We look upon you, usaidie rais, na rais amesema it is good to have a person who is learned more than you ndio akurahisishie kazi, and in fact that is what Bwana Kindiki umefanya, umerahisishia rais kazi. By the time anakuja maeneo Anakuja kupata mambo. Rais, tunakuomba endelea kufanya kazi mzuri unafanya kwa vijana, Nyota endelea kupeana. Na si wale tulikuomba, wale ambayo wamepatiwa 70 ama ni ngapi kutoka kwa kila wodi, enda and double triple that number coming year, ama mwaka huu ambaye tumeanza triple.
Kwa majina naitwa Joseph Kuria, Chairman Donga Farm. Na mimi nashukuru rais kwa sababu ya kazi mwendo tumeenda miaka 17. Hatujawahi kuona kitendo kama rais vile amefanya. Tukishukuru pia seneta wetu Gikaria ambaye sasa anaingia Senate kwa kazi amefanya miaka hiyo yote 17. Tumekuwa pamoja na yeye na amefanya kazi kubwa na kukua rafiki na rais. Hiyo ndio imefanya mambo haya iweze kutendeka. Na tunashukuru gavana wetu Susan Kihika pia amefanya kazi kubwa sana. Na sisi tumesema ya kwamba tunashukuru kila jambo ambaye rais amefanya. Na tumesema ya kwamba mtu ambaye anafanya kazi, scorecard ya rais ndio itafanya yeye arudi tena two term. Hiyo ndio tumeamua, kwa sababu hakuna njia ingine. Kupatiwa shamba si kitu ya msaha. Title imekata miaka 40, miaka 50 tangu uhuru na watu hawajapata title. Sasa watu tunapata shamba na tunapata title. Kwa hiyo tunashukuru rais aendelee hivyo. Pale mbele na yeye ashikiliwe na kina Gikaria na wale wengine wako ground wafanye ile kazi ambayo wanatumwa na rais.
Kwa majina naitwa Peter Kibiego Rono. Mimi ni mkaaji wa Njoro na ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Rais William Ruto kwa kutukumbuka. Tumekaa zaidi ya miaka 18 tukingoja hii shamba, lakini hivi juzi wakati alipata fursa ya kuwa rais ametukumbuka kupitia kwa viongozi ambayo tunaongeaga nao tukiwatuma kama Mheshimiwa Gikaria na Madam Susan, tumekuwa tukiongea nao kuhusu hii shamba na Mungu ametusikiza. Ndio leo tumekuja kupata title deed zetu ambaye mnaona iko mbele yetu. Tukishukuru kabisa. Nafikiria kwa hii shamba hii imekuwa ikipiganiwa sana na watu wengi, lakini baada ya rais kujua hawa watu ambao wanakwenda kupata hiyo kikao ni watu ambao ni genuine, watu wenye wanastahili kuishi, so akapatia waziri wake mamlaka kuja kutupatia makao, na tunashukuru sana. Tunashukuru pia kupitia PS wa Korir amefanya jambo kubwa sana kuangalia sisi tumepata makao katika sehemu hii. Hii kikao ni ya watu jamii yote wa Kenya. Tuko na Waluhya, Wajaluo, Wakikuyu, Kipsigis, hata Wapokot ambaye tuko nao hapa. Kwa hivyo na Ogiek pia. Kwa hivyo tunashukuru sana rais. Hii ni kuonyeshana tunaenda kweli Singapore, kwa sababu hatukuwa na title deed na sasa tumepata. Tunashukuru sana na ushukurani ni kwake. Pia tuombe Gikaria, tunaomba yeye msamaha kwa kumsumbua usiku mchana, tukimtuma kule atusaidie. Na ukumbuke yeye si mbunge wa hapa, lakini tunamtumbua kama seneta wetu wa Nakuru. Hata tahari sisi tunaona kabisa anafanya kazi kama ya seneta, na tunakushukuru Bwana Gikaria. Mungu akulinde na akuongoze. Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Bas, kwa majina naitwa Samuel Kirui, mimi ni mkaaji wa Njoro na mimi ni mmoja wa beneficiaries ambao siku ya leo imekuwa historia katika hapa Njoro. Hii ni siku ya muhimu hapa kwetu tangu tupate uhuru katika jamhuri yetu ya Kenya. Hii ni siku ya kwanza kupata title deed. Mtu kama mimi sijawahi kuona title deed, na hii ni historia kubwa, na tunashukuru viongozi wote ambao wameshughulikia sisi. Kwanza ni kiongozi ya Jamhuri ya Kenya ambao ni President William Samoei Ruto. Tunamwambia heko kwa kazi ambayo wanafanya mzuri. Na kuna ndume wetu hapa anaitwa Gikaria. Ameshughulikia wakaaji wa Nakuru bila kuona rangi ama dini ama kabila. Ni mtu kabisa ambao anajali maslahi ya kila mtu.
Tunasumbua yeye hata kama ni usiku, akiona simu ya mtu ya Njoro hawezi hata kuuliza wewe ni nani, bora tu umetaja wewe ni mkaaji wa Njoro. So Bwana Gikaria amesaidia sisi, so tunaombea tu Mwenyezi Mungu kwa ile mambo yote ambayo wanataka hapa mbeleni. Mambo ya useneta hata hakuna kusumbuka sana, hiyo tumekupatia direct. Na Susan Kihika ni mama na anafanya kazi hii kushinda hata wanaume wengine. Tunasikia sehemu zingine, kaunti zingine ambayo inaongozwa na wanaume na wako na taabu mingi, na hapa Nakuru Susan amesimama na sisi, so ndio tunamwambia asante mama, na aendelee na kazi. So nafikiri sina mengi, ni hayo tu, tunaombea tu Bwana Gikaria aendelee akae na sisi. So asanteni, Mungu akubariki.